Leo tumeitana hapa na askari wote mkoa wa Mbeya kwa maana ya kupanda miti, ikiwa ni zoezi ambalo tumeelekezwa na mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, ambaye ameelekeza na sisi tuwe miongoni mwa Watanzania wengine kwa ajili ya kupanda miti na kuhifadhi uoto wa asili, lakini pia na kuhakikisha kwamba Mbeya yetu inaendelea kuwa ya kijani. Nasema hivyo kwa sababu Mbeya hali ya hewa sio mbaya, kwa sababu mvua zinapatikana, na sisi tukaona ili kuhifadhi hali ya hewa isiweze kuharibika katika mkoa wetu wa Mbeya, basi tumeamua kupanda miti siku ya leo, na idadi ya miti itakayopandwa kwa leo ni miti zaidi ya 1000, na kila mmoja amepewa mti wake ili aweze kuutunza, kwa maana kwamba ataumwagilia, atautunza mpaka utakapokuwa umekuwa kabisa, kwamba sasa ni mti ambao unaweza aidha wa kukatwa kama mbao au ni wa matunda au wa kivuli. Kwa hiyo tumeamua tufanye hivyo ili kuhifadhi kwanza maeneo yetu ya polisi, lakini pia na kuhakikisha kwamba mipaka yetu ya polisi haingiliwi, kwa sababu tutapanda kwenye mipaka ya eneo letu la polisi, lakini pia tutapanda maeneo mengine ya wazi kwa ajili ya kuweka kivuli kwa ajili yetu sisi na familia zetu. Sisi polisi leo tunahusika katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tusipohifadhi mazingira ili ni janga la kitaifa, kwa sababu kama kutakuwa na janga basi utakuta sasa uhalifu pia unatokea, kwa maana kwamba watu kwanza wataanza kukata miti. Hiyo miti itakapokuwa imeisha kunatokea janga kubwa ambalo sasa janga kubwa hilo tena linasababisha sasa watu wengine kuweza kupata shida ikiwemo na magonjwa, kwa sababu sasa hali ya hewa itabadilika, uoto wa asili utabadilika. Kwa hiyo ndio maana tumesema sisi jeshi la polisi pia tuhusike katika kuhifadhi mazingira ili tuepukane na hili janga la kitaifa la kuharibu mazingira. Hii miti tangu kuandaliwa kwenye kitalu mpaka kufikia hatua hii mnavyoiona imetumia gharama kubwa, na sisi maafisa pamoja na askari tumesema kulingana na zile process ambazo zimefanyika mpaka kufikia hatua hii ya huu mche, basi na wao wautunze, wahakikishe kwamba hatupotezi ile gharama ambazo zimetumika kuandaa huu mti.
Naitwa Inspector Loveness Mtemi. Leo kwenye zoezi hili la kupanda miti ni muhimu sana sisi kama askari tukapanda miti, kwa sababu umuhimu wa miti tunauona. Kwanza inatengeneza hewa nzuri katika jamii, mazingira yetu yanakuwa mazuri, lakini vile vile kuna miti ya mitunda ambayo watoto watakula baadaye, huko kizazi kingine kitakutana na matunda na watapata afya njema. Kwa hiyo miti ina faida nyingi.